Basi sasa Mheshimiwa Rais atafungua bamba la maelezo. Minjila Affordable Housing Project sasa iendelee. Kisha Mheshimiwa Rais sasa awekelee jiwe la msingi ili manyumba ya bei nafuu yaweze kuwafaidi watu wa Minjila. Haya basi, makofi kwake akiwekelewa jiwe la msingi. Na tayari tulishasema ya kwanza, rais sasa amequalify recognition of prior learning, apewe certificate ya ujenzi kwa sababu kujenga amejenga. Wapi makofi yake tafadhali? Ule ambaye anahusika na recognition ya prior learning, ili rais akiwekelewa jiwe kama hili pia mshahara inatoka. Basi makofi kwake Mheshimiwa Rais, tayari amemaliza kuwekelea jiwe la msingi.
Ama ni CTC kimaliza na hata ingine. Pia hapa tutajenga soko. Sasa nyinyi kazeni mkono ama namna gani? Hapa eh? Tulikubaliana kazi ni kazi. Na mason iko hapa, carpenter iko hapa, steel fixer ako hapa, electrician ako hapa, carpenter ndio tunanyorosha namna hii. Nawatakia heri, tuendelee pamoja. Very good. Haya,
Watu wa Garsen, Minjila hamjambo.
Mimi nimefurahi Minjila leo kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii ya Tana River. Leo tumekuja kuanzisha hapa affordable housing na tutapanga hawa vijana wa hapa Minjila na vijana wa Garsen na hii mpango ya affordable housing. Pia tunaenda kuanzisha pale ujenzi wa Teachers Training College. Naelewana? Katika harakati ya kusukuma maendeleo ya sehemu hii. Pia tuko na mipango yale mengi ya hapa Tana River, na nimesema ya kwamba Tana River hii haitabaki nyuma tena. Wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, tunapanga ya Tana River katikati. Tunaelewana? Mambo yale mengine yote nitawaeleza katika ile mkutano tuko nayo pale. Nasema asanteni sana kina mama, asanteni sana wazee, asanteni sana vijana. Sisi ni wamoja na tutaendelea pamoja. Nawapenda sana. Thank you very much.